Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, naomba nikusalimie kwa jina la Bwana, niseme Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikukaribishe ndugu yangu katika kipindi chetu hiki cha jamii na maadili, tukiwa na masomo mbalimbali ambayo yanahusika na sisi sote, jamii nzima. Ndio maana kimeitwa Jamii na Maadili. Mimi naongea na jamii yote bila kubagua itikadi yoyote ya kisiasa wala imani yoyote ya dini. Naongea mambo yaliyomo katika maisha yetu, katika jamii, unakuta yanatuhusu wote. Sasa maadili, sasa namna ya kuishi, sababu sisi Mungu alivyotuumba tofauti na viumbe vingine. Sisi tunatakiwa kuishi kwa maadili, kwa utaratibu. Sasa kwa kadri nitakavyoendelea hapa somo letu la leo, utakuja kuona kwamba kuna umuhimu sana wa kupata haya masomo mara kwa mara. Sio kwamba watu hawajui, najua, lakini kukumbushana. Majina yangu kamili ni Profesa Mchungaji Jacob Mutash. Mimi nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Na kabla sijaanza ni kuombee tu. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi ndilo jina lako, Bwana wa uzima wetu, tukuzwe na usifiwe sana kwa jinsi unavyotupenda ukatupa uzima na ukatupa kibali kuwa pamoja hivi kama jamii, kukusikiliza wewe tu, ukitufundisha, ukitukumbusha, ukituonya kupitia kinywa changu. Na mimi niko tayari kutumika kwa uaminifu kama ulivyonipa somo hili, nikumbushe yote ambayo umenipa, nisisahau hata moja. Lakini pia mbariki mtazamaji na msikilizaji ambaye yuko tayari pia ameacha yote kusikiliza somo hili. Tusaidie, tunahitaji kujua mengi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Ndugu yangu, nakwenda kuongelea kuhusu kuwa mgeni wa baraka. Kuwa mgeni wa baraka. Kuwa mgeni wa baraka. Nikiwa na maana kwamba kila mtu ana mahali pake anapoishi. Lakini sasa ikitokea ukamkumbuka mtu au ukalazimika kusafiri, ndio nakwenda kuwa mgeni huko nakokwenda. Ndio maana nimesema hii inahusu jamii nzima. Hakuna atakayekaa kwake miaka yote. Hata mimi kuna wakati naondoka na safiri, lakini nakwenda kwa watoto wangu, nakwenda kwa wajukuu zangu, nakwenda kwa ndugu zangu, nakwenda kwa rafiki zangu. Saa nyingine nakwenda hata kwa shughuli za injili kama hivi, lakini utakwenda kwa watu. Sasa ukishatoka kwako ukaenda kwa mwingine, unaitwa mgeni. Na safari hii inaposema mgeni, hakuna mgeni wa karibu na mgeni wa mbali. Nina maana hiyo. Hata ukitoka kwako nyumbani hapo ukisema uende kwa jirani, unamwaga mke wako, mama, natoka kidogo, ngoja nimuone jirani hapa. Nitakuta mmeshaivisha, maana acha wanapika labda hivi, lakini ngoja niende kwa jirani. Ukifika kwa jirani, we ni mgeni wao. Kwa hiyo hakuna mgeni wa muda mfupi au mgeni wa muda mrefu, wote nitawaongelea. Lakini ukishaitwa mgeni, inabidi haya uyajue, haya nayo kwenda kufundisha. Maelezo ya mwanzo kabisa au angalizo la kwanza kabisa, hatutakiwi kuwa wageni wa karaha au kero. Tusifanyike kero, tusifanyike kwazo kwa hao tunaowaendea au kwa huyo unayemwendea. Si unajua hata watu wa kawaida wanasema mgeni ni baraka. Unapofika pale jitahidi sana kuwa mgeni wa baraka, na ndio somo lenyewe. Na mahali pengine pia watu wanasema nyumba isiyopata wageni kuna tatizo. Kwa nini usipate wageni? Wageni ni baraka, lakini unaweza ukapokea mgeni sio baraka kabisa. Tangu dakika anayoingia tu mpaka kuja kuondoka ameshawakera sana kwa herufi kubwa, kuanzia watoto mpaka baba na mama. Na mnaweza mkafanya hata vikao vya dharura chumbani. Huyu mgeni amekuja kujaje? Mbona hana kiasi? Mbona moja mbili tatu? Naona.
Kwa hiyo mimi hayo yote ndio nakwenda kuongea ili wewe usije ukajikuta huko kwenye kundi la unakuwa sio mgeni wa baraka, ni mgeni wa kero, ni mgeni anayechosha. Naogopa kusema ni mgeni wa balaa au laana, kwa sababu kinyume cha neno baraka ni kitu kingine kibaya. Kwa hiyo mimi niwe chanya tu kufanya uwe kwenye upande wa baraka tu, baraka. Tuende na maandiko, utakuja kuona mambo mazuri yanakuwa mbele yako sasa, kuona hata Mungu mwenyewe anasema nini kuhusu sisi wageni tunapokuwa wageni kwa mtu. Wakorinto wa pili ile sura ya 6 nisome mstari wa 3 mpaka wa 4a. Utakuja uone agizo la Mungu hapo kwetu, mimi na wewe ambaye siku moja tutakuwa wageni wa mtu fulani, haijalishi ni mtu rafiki, ndugu, jamaa, lakini mgeni. Anasema hivi, hayo ni mambo ya utangulizi. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4a anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Yaani ufike mahali unapoaga kuondoka, watu wanatamani ungeendelea kuwepo. Sasa haya mambo nitakayokupa hapa ndio mazingira ambayo utaandaa ukapendwa hapo unapokwenda kuwa mgeni. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Alafu hiyo Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili pia tunaonywa jambo hapo hilo hilo la makwazo. Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Sasa mtu yeyote anakuwa ni kero, anakuwa ni kwazo. Hata Biblia inasema huyu mtu kuliko kuwakosesha hawa, bora angefungiwa jiwe shingoni zito akatupwa kilindini. Sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mimi na wewe hatutakiwi kuwa kwazo la namna yoyote tunapokuwa wageni mahali popote. Nimesema hivi, hii haichagui mimi, tuanzie kwangu mimi mwenyewe. Lazima nitoke niende kwa mtu, kama ni mbali, kama ni karibu, lakini ni mgeni huko. Kwa hiyo hata mimi inanisaidia sana kunikumbusha mambo ya msingi. Sasa kama ni safari ya mbali, maangalizo yafuatayo lazima uyaangalie. Kama ni safari ya mbali kutoka hapo ulipo unasafiri kabisa na vyombo vya usafiri unakwenda mpaka huko. Sasa kwanza hata kwenye chombo cha usafiri chenyewe hutakiwi kuwa kero, unaona. Hayo nayo nitayagusia, Mungu akinisaidia kunikumbusha, nitayagusia kwenye vyombo vyenyewe vya usafiri. Lakini mimi nataka niongee na wewe umeshafika kule au unajiandaa kwenda kule. Jambo la kwanza, jitahidi sana kwenye begi lako ambalo umeweka vitu vyako liwe na mambo yote ya msingi. Nasema liwe na kila kitu ambacho ni cha msingi kabisa. Ukifika usiwe tegemezi kwa lolote. Kwa hiyo begi lako utaweka, nianze na shuka kabisa moja. Najua kule utakapofika unaweza kukuandalia sehemu ya malazi na hivi, lakini kwa hekima nzuri unakuwa na shuka lako moja zuri umeliweka mle kwenye begi. Unaweka taulo yako mle kwenye begi. Kumbuka kuna vitu mnaweza mkashare na watu, lakini kuna vitu hata kiafya uwezi ukatumia mkashare mkashirikiana na mtu. Nimeanza na shuka uwe nayo, lakini pia taulo ya kwako uwe nayo. Sasa kama utumiagi taulo hapo kwako, ukifika kule usiwatabishe kuomba taulo. Maanake kama ungekuwa nayo ungekwenda nayo. Sasa inawezekana hata hapo kwako taulo unaona kama ni hanasa tu, kwa hiyo au labda hali ya uchumi hairuhusu. Kwa hiyo usije ukafika kule ukaanza kutabisha watu, wanakuonyesha bafu, unawaambia sikukuta taulo huko ndugu zangu, taulo vipi? Sasa taulo ipi utapewa? Kwa sababu hiyo nyumba inapokea wageni wa aina mbalimbali.
Sasa huyu mwenyeji wako atakuwa ni tajiri wa namna gani? Anakuwa taulo ya kila mtu anayekuja apewe taulo. Maana taulo kwa kweli huwezi ukashare na mtu. Kwa hiyo kwenye begi lako nimesema hivi, unaweka shuka moja moja, wala sio mawili, moja tu. Ukikuta lolote, hali ya hewa yote ngumu, unaonyesha chumba tu, labda kuna godoro tu, hiyo shuka unaweza ukajiviringisha ukalala hiyo, au ukalala hivyo, hata kama ni mkeka, lakini ukajifunika. Ndio maana nimesema moja, maana ukishaweka mawili inaweza kuwa begi likavimba sana. Haya, na taulo, mswaki. Mswaki ni kitu ambacho huwezi ukashare na mtu. Usiwatabishe wale watu. Unajua tunaposema usiwe kero, usiwe kwazo la namna yoyote, ndio hapo unapoanza kudai vitu kama hivyo. Jamani, naona kamswaki kangu nimekasahau, sijui mna kamswaki ka akiba. Wewe unatumia kama vile hekima fulani hivi, kama hutaki kuwakwaza, unasema kamswaki kangu ka taulo kama mnako. Unaona hivi ni vitu, mswaki, dawa ya mswaki au ndio dawa ya meno sio wanavyoita, sabuni ya kwako unayotumiaga kwako. Unatumiaga labda sabuni ya medicated labda hizo au yoyote wewe unayopendaga. Sasa usifike kule ukadai unayopendaga. Kama umesahau sabuni au huna, utakachokikuta huko bafuni, mi naomba uridhike. Kama unakuta kuna sabuni ya mche walikuwa nafua, au wakaona mgeni amekuja ni dharura sana sasa ile ilikuwa inaoshea vyombo, wakakimbiza wakakuwekea bafuni na wakakukaribisha karibu kaoge mgeni. Sasa hiyo sabuni ya vyombo ilikuwa inaosha vyombo, ina mchanga umeganda kwenye sabuni hiyo au mastiri waya, uwe radhi sasa. Lakini kuondoa yote hayo unakuwa na sabuni yako mwenyewe. Halafu na vitu vingine, nguo za ndani niseme kabisa, maana kuna mtu mwingine anaweza akawa kwazo siku ile ile ya kwanza kabisa, amesahau kubeba nguo za ndani za akiba. Kwa hiyo na nguo aliyovaa huenda na kama kawiki kamepita, kwa hiyo ni chafu, imeshaanza kutoa harufu sio nzuri, akashawishika kuifua na kuianika kwa kuwa amekuta zingine ziko mle bafuni zimeshakauka. Kwa hiyo akashawishika kuifua na kubadilisha hii avae. Ndio maana mimi nasema uwe na nguo zako za kutosha za ndani, usije ukashawishika kuingia kwenye jaribu hilo. Haya mimi nayo kufundisha nimeyaona live kabisa. Mtu anaingia mahali unatafuta yani mnatafuta nguo ya ndani kama vile imeibiwa na wachawi, mpaka mnafikia mahali mnakwazika, hivi itakuwa imeenda wapi? Sasa anavyoona mnahangaika ndiye anauliza, jamani, naona kama hamna utulivu au mnatafuta ile nguo ya ndani ya bluu. Ninayo mimi kwa sababu niliona ile ya kwangu imechafuka nikaifua nikavaa tu kwa leo, lakini kesho nitarudisha tu, itakuwa imekauka ya kwangu. Sasa nguo ya ndani ni kitu kingine kimojawapo ambacho huwezi ukashare na mtu. Ukishalazimisha vitu hivyo ukaenda kinyume cha hivi ninavyokusaidia, utakuwa kwazo. Na tumeonywa hapa tusiwe kwazo la namna yoyote katika mambo yoyote, ni pamoja na hayo. Kwa hiyo sanduku yako sasa itakuwa au begi lako itakuwa limejaa vizuri, na kama kuna kitu kingine nimesahau unaweza ukaweka. Ni pamoja na ile sponji labda lile la kujisugulia dodoki lile. Kila mtu ana namna yake anavyofanya. Usihamishe mambo yako unayofanyaga kwako ukahama nayo huko. Kule uende kukuta hali yoyote utakayokuta. Ndugu yangu mgeni mwenzangu, naomba wote tuwe wageni. Ridhika na hali utakayokuta pale. Kinyume cha hapo, uwe na vitu vyako mwenyewe umeandaa. Sasa hilo ni maandalizi ya kwanza hiyo. Vitu vyote kwenye begi lako viwe vyote vya muhimu unavyo. Basi na nguo za kutosha kubadili badili kama unakwenda kukaa kwa muda ka kutosha. Lakini jambo lingine la kuangalia ni gharama za usafiri, gharama za maisha yako unapokuwa ugenini kwa mtu. Mimi naomba uende umejiandaa kabisa. Nauli ya kwenda umeandaa, alafu na nauli ya kurudi unayo. Umeona? Basi unakwenda huko vizuri, sio kero kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka niseme Ujiandae usikurupuke kwenda. Ujiandae kabisa, nataka kwenda kuwaona jamaa zangu fulani fulani, na unaweza hata ukawajulisha badala ya kuwakurupusha au kuwashtukiza. Nimeona niwapige surprise, mlikuwa mnajua nitakuja leo. Watachangamka, asema si hapana, karibu, ni kweli ni surprise. Wanacheka cheka pale, wanakuchangamkia. Lakini kama ni mume na mke wakikutana chumbani, lazima wahojiane. Hivi huyu mtu aliwasiliana na wewe? Mimi bwana, ndio maana amesema surprise, mimi sina habari. Au wewe au vipi? Niambie, wewe hamjawasiliana naye kweli? Sasa hayo maswali wanayohojiana kule yameshagusa amani ya mioyo yao kabisa, kwamba huyu mtu sasa anakulaje? Atafanyaje? Kwanza humu ndani tunalalaje? Inabidi kuja kuhamisha watoto, sijui kupanga panga vitu, 1 2 3, yani ni kero, ni kero tayari sasa. Lakini kama utakuwa umewaeleza nitakuja Ijumaa ijayo, wana uhuru wa kukuambia kwamba ungekuja Jumatatu kwa sababu Ijumaa bado kuna mgeni mmoja na sisi tuna chumba kimoja cha wageni. Tunaomba labda ufanye hata Jumanne au Jumatano wiki ijayo kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Sasa kama una mauwezo yako unasema mimi hamna shida, mimi nitakuwa hotelini tu ila nimekuja kuwaona. Sasa hapo umesema wewe mwenyewe. Lakini hata wao wangependa kuwa na wewe pale kwao, lakini ujitahidi sana kuwa na gharama zako mwenyewe. Sasa ikitokea muujiza wakakulipia nauli ya kurudi, haina shida. Maana wageni wengine anakuambia kabisa, ila anafika mnasalimiana tu, anakuambia ndugu yangu, samahani jamani, ndugu zangu, sijui kama nitakuwa nimewakwaza, maana mimi nimevumilia, uzalendo umenishinda, nimewakumbuka sana. Nimeona nichomoke nije hata niwaone kidogo alafu nirudi, lakini nimeona nije kwa kweli. Mnisamehe sana, nimekuja kuwaona, kwa hiyo nimekuja, lakini niwaambie mapema hata nauli ya kuja nimeikopa. Nimeikopa kabisa kwa mzee fulani au kwa mahali fulani hivi. Kwa hiyo nitaomba hilo mlijue mapema ili muone namna mtakavyonisaidia. Alafu mimi nataka nirudi Ijumaa. Sikiliza, sio naomba, sio napanga, nataka nirudi Ijumaa. Niwahi, kuna shughuli zangu zingine hivi au kufanya palizi mashamba au vipi. Kwa hiyo nimeona kidogo tu hapa, alafu Ijumaa narudi. Sasa gharama za nani? Nauli ya kuja umekopa. Sasa unaposema Ijumaa lazima urudi, kwenye mabano lazima wakulipie nauli. Sasa tunavyoendelea huku mbele utakuja kuona kwamba wewe ni kwazo, kwa sababu ni mgeni ambaye umekuja na begi lako. Walipoangalia kwenye begi wanakutana na vitu vyako tu. Kuna nguo za akiba kama nilivyozieleza hapo juu, kuna shuka, kuna hivi. Lakini pia unaweza kuwa labda umeweka na raba za mazoezi, labda wewe ni mwana mazoezi, yani umejazajaza vitu vyako tu kwenye begi lako, alafu ni wewe tu. Unaona? Sasa huna kitu kingine. Nikisema hivi na maana huna zawadi yoyote, lakini ni mgeni umefika. Wewe umeshakuwa kwazo tangu siku ya kwanza kabisa. Watu wengine usije ukasahau, wanakaa uaskari ndani yao. Unaenda kuonyeshwa bafu, unaenda kuoga, wanakimbia kufungua zipu ya begi lako na kukagua kuna nini chapu chapu. Alafu wanafunga tena, wewe unarudi kuoga, unaona kama hawajafanya kitu, lakini wameshaona hamna kitu ambacho ni zawadi yao au ni chochote kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo wewe ni mgeni mzigo, kwenye mabano, wewe ni mgeni mzigo tayari. Na hawajaongea na wewe chochote na haijapita hata muda wote mrefu, lakini tayari wanatafsiri wewe ni mgeni wa sio wa kawaida. Wakati unajua ulipokuwa unakwenda kule, kuna watoto wadogo wadogo, kuna wajukuu kama mimi hapa ni mzee, naweza kuwa na vijukuu na vitukuu vidogodogo. Sasa unapokuja kwangu, nadhani umebeba begi lako kama nilivyokuandaa. Tunaingia kipengele cha tatu, jitahidi kuwa na zawadi yoyote. Usiwaendee mikono mitupu. Usiwaendee mikono mitupu, sio vizuri na haipendezi. Tuone kitabu cha Ruthu ile sura ya 3. Ruthu sura ya 3, tuone ule mstari wa 17, uone habari ya zawadi.
Muhimu sana, muhimu sana mtumishi wa Mungu. Muhimu sana usiwe kwazo, lakini pia ukibeba kazawadi wanakufurahia zaidi. Wanakufurahia, alafu nakuwa ni mgeni mzuri kwao. Alafu hata ukikaa sasa muda wowote wewe sio kwazo. Samahani, kitabu cha Ruthu ni ile sura ya 3 ule mstari wa 17. Ruthu ile sura ya 3 mstari wa 17. Tuone hapo, usikie habari ya zawadi kwenda kwa mtu, usimwendee mikono mitupu. Usimwendee mikono mitupu kwa ajili ya baraka zako. Oh my God. Ruthu bwana, Ruthu. Oh, sura ya 3 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, akasema, na vipimo hivi 6 vya shairi amenipa, maana akaniambia usiende kwa mkweo mikono mtupu. Usiende kwa mkweo mikono mitupu. Hapa ametaja mkweo, lakini nasema kwa ndugu yako au kwa mwenyeji wako mikono mitupu haipendezi. Hata tunapofundisha watu kwenda ibadani, usiende mbele za baba mikono mitupu. Kwa kweli hata Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Yaani hawatakwambia chochote, lakini kusema kweli umeshakuwa mgeni, yani umeshasababisha kitu ambacho ni mjadala, ni gumzo. Amekuja na nini? Kuna mtu mmoja akanipa tafsiri ya kabila la Wazanaki. Eti hilo neno limetokana na Wazanaki, yani umekuja na nini? Sijui, lakini usiniquote kabisa. Mimi nasikiaga wanaongea sema Wazanaki, yani ndio wakawa Wazanaki, walikuwa wanaulizana hivyo. Na mimi nasema wanaweza kaulizana mle ndani kuanzia watoto, anko, mjomba karibu. Sasa unajua ingekuwa ni mgeni wa baraka kama ungekuwa hata pakiti moja ya biskuti ukafungua wagawane. Unatengeneza urafiki na watoto mapema sana. Na kama kawezo ni kazuri, kila mtoto na pakiti yake. Naona haya na rambo ya ndizi mbivu, jamani, hata hizo zinakushindaje? Ni vitu kama hivyo. Najua sio kwamba vinakushinda, ni watu mlikuwa mnaona ni jambo la kawaida kwenda kwa mtu hivyo tu, kwa kuwa ni mtoto wako, kwa kuwa ni baba yako, kwa kuwa ni ndugu yako. Lakini ukienda mikono mitupu tayari unatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo kwa andiko hilo usiende mikono mitupu. Mimi ninaomba uende nalo. Napokwenda kupumzika, nikirudi jua nimeishia hapo. Naanzia hapo hapo. Usiende mikono mitupu kwa mtu yeyote ambaye ni mwenyeji wako, bila kujali ni mtoto wako, ni baba yako, ni ndugu yako, ni rafiki yako. Maadamu wewe ni mgeni wake, huyu mwenyeji wako anategemea una begi lako sawa, au kwenye begi lako kuna zawadi zao, au una kitu ka ziada ambako watakupokea hivi. Tena huwa tunatumia lugha tu. Kwa mfano ukichukua hata kilo 1 ya nyama, unasema hii utampa mama huko jikoni. Labda mama alikuwa hayupo ulipofika. Jamani, hii ya jikoni, samahani, nimeona ni haraka haraka, sikuwa nimejiandaa, lakini hii ya jikoni. Yaani tayari umetengeneza mazingira ya kukubaliwa. Kwa hiyo mazingira ya kupendwa na mazingira ya kuchukiwa, wewe mgeni mwenzangu unaandaa mwenyewe kwa wenyeji wako. Nikapumzike sasa, nikija nitaanzia hapa, alafu niendelee kukupa vitu vya muhimu sana na maangalizo ambayo yatakufanya uwe mgeni wa baraka. Pumzika kidogo, muda kitambo nitarudi, usiondoke.
Ya, karibu ndugu yangu, tuendelee. Baada ya mapumziko mafupi, naona tuendelee. Somo hewani naendelea nalo ni kuwa mgeni wa baraka. Natoa maelekezo hapa na wakumbusha mambo ya msingi, najua mnayajua, lakini tunakumbushana ili tuwe wageni wa baraka. Kama nilivyosema, huwezi ukakaa nyumbani kwako miaka yote. Iko siku utatoka kwenda kumtembelea mtu yeyote tu. Lakini pia unaweza ukatoka kwako hapo ukaenda kwa jirani kama kusalimia. Vyote hapo utayakuta hapa kwenye somo langu hili. Natoa maangalizo ili tuishi kwa amani, tuishi na yani tuwe wageni wa baraka. Sisi kwa sisi tufanyane baraka badala ya malawama, kero, makwazo. Sasa niliishia pale ambapo nimetoa angalizo kwamba kuna watu wana tabia kwenda kwa watu bila chochote kabisa mkononi. Na sio chochote tu, hata nauli ya kurudi hana. Hata nauli aliyokuja nayo amekopa ili alipiwe. Hapana, hapana. Ni bora usiende sasa. Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Mimi nasemaga hata kwenye misiba. Umefiwa, mtu anasema, aisee, nimefiwa na babangu mzazi jamani. Hivi mnavyoniona, yani sijui nitafanyaje. Sasa inabidi niwahi, maana wanazika Ijumaa. Kwa hiyo yani hata nauli sina. Kwa hiyo jamani mnichangie chochote hata nauli. Mwingine anapata hata ujasiri wa kuandika orodha nani, anaandaa karatasi kama hii kabisa, anapiga kolamu hapa, serial number, jina, kiasi, sahihi, kichwa cha habari, mchango wa nauli ya msiba. Sasa wewe unapoiona hapo hii karatasi na kichwa cha habari hiki, serial number, jina kamili, unamtabisha mtu andike majina yote matatu, alafu sahihi yake, alafu kiasi anachokusaidia kichwa. Mimi huwa natoa ushauri, nasema ndugu yangu, kama msiba umekukuta huna kitu, mimi bora usiende. Sasa nitakosaje kwenda, babangu kabisa amefariki? Watajua kwamba wewe ni mtu wa aina hiyo. Ni mtu unaishi kama ndege wa angani, una akiba yoyote, una nini, unafikiri hutafiwa, unafikiri hutauguliwa. Sasa nimehama kidogo kusaidia hapo napo. Usiende kuwaelemea watu. Yani wanafanya msiba, inakuwa na msiba wa pili ni wewe. Maana nauli ya kuja kwenye msiba umekopa. Kwa hiyo msiba ukiisha utawachangisha ndugu zako tena wakupe nauli ya kurudi kazini. Kwanza hiyo kazi unayofanya bora kuacha. Ukarudi kijijini ukawa mkulima wa kawaida. Kula hakuna shida. Nimechomekeza tu kusaidia hapo napo, hapo napo. Lakini mimi niko kwenye mgeni wa baraka. Mgeni wa baraka, jitahidi sana usiitwe mzigo. Huyu mgeni mzigo. Alafu anakwenda kuulizana hivi katika kuzungumza kwake, hata kumhojihoji kidogo hivi, amesema naondoka lini? Ukishaona wanajadili hilo nalo, ujua wameshachoka, wamechoka. Mgeni mzigo. Mgeni mzigo kabisa. Ukuleta kitu, umekwenda bila kitu. Nimesema usiende mikono mitupu, umekwenda mikono mitupu. Lakini gharama unazowaingiza hapo tangu umefika. Kwanza tangu hiyo chai unapokunywa, watu wanakunywa vikombe viwili tu, wewe unakunywa vinne. Kero tayari. Ni mgeni, lakini sasa utafanyaje? Lakini ni hasara unayowatia. Sasa jitahidi sana usiwe mzigo. Lakini hiyo ni A. B yake, jitahidi sana kama unakwenda umewakumbuka watu. Sasa hapo ukumbuke, naweza nikaongea na watu aina zote. Kama ni mzazi kwa watoto, kama ni mtoto umeenda kwa baba, kama ni kaka umeenda kwa dada, ni mgeni. Naomba tafadhali, kama unajua huna gharama yoyote ya kujisaidia mwenyewe na alafu nakwenda kuwaelemea wewe ni mzigo, usichukue tena mizigo mingine kwenda nao. Nikisema mizigo maana yake msafara. I say nisindikize bwana, nakwenda kuona jamaa fulani mji fulani, labda nitaje Shinyanga, nitaje Dodoma, nitaje popote pale huko labda inaweza ikawa mbali wakakosa nauli, nisindikize tufike hapo, sijui mji gani hapa jirani labda. Sasa huko mwenyewe huna msaada kwa hao watu, alafu nachukua na watu wa kukusindikiza. Tayari hiyo ni kwazo kubwa tangu unafika siku ya kwanza. Kwa hiyo mimi naomba usiende na mzigo, usiende na msafara.
Lakini jambo la tatu nadhani nimeongea mfululizo, sijajua imepangwaje wewe unavyoandika kule. Uwe na sababu za msingi za kwenda huko. Usikurupuke kwenda. Usiwe mzururaji. Unajua ukisha kwenda bila malengo, bila sababu, unajikuta umekwenda hasa isemi nimejikuta niko kwenu hapa bwana, nimeona nije kupoteza muda, maana naona nifike tupoteze muda. Sasa watu wanatafuta muda, wanakomboa wakati, wewe unawaambia watu umekwenda kupoteza muda. Tayari hilo sio, nasema hilo sio. Kwa hiyo uwe na sababu za msingi za kusafiri, vinginevyo acha. Sasa niligusia mambo ya jirani. Sikiliza, nakupa mstari wa jirani hapa. Kuna mtu mwingine anakuwa kero kwa jirani kwa sababu ya vitiripu vingi vingi. Sio safari ya mbali, ni jirani tu hapa. Lakini mama, nakuja mkiwa tayari nitumie mtoto. Yani vitiripu vingi vingi kwa huyu jirani, kwa jirani. Sasa hekima nzuri, mnabadilishana hizo ziara zenu hata za jirani. Ukienda mara ya kwanza, mara ya pili, subiri na yeye aje. Na asipokuja mkumbushe, bwana, hapa sasa mimi nadhani unanifukuza. Sasa mimi nije tu jamani. Lakini kuna mtu mwingine hata ashtuki kama hivi mimi ninavyomshtua. Anaona ni sawa tu. Alafu anasema jamani. Alafu watoto wenyewe wameshajua, ondoka kwenye kiti cha anko. Yaani ukifika si wanakuita anko. Wanaambizana wao kwa we mtoto, we nani Rose, toka kwenye kiti cha anko, si unaona maingi. Yaani umeshapewa na kiti pale kwa sababu ya kwenda kwenda sana. Sasa Biblia inakuonya hapa, usipopunguza vitripu hivyo pia unageuka kuwa kwazo. Wewe ushtuki kumtembelea sio kutembelea. Maana kama unakwenda mfululizo alafu yeye hatashtuki kuja hata kusalimia, mimi naomba ukate mguu. Sio kwamba ni adui. Ni hekima tu. Kwa sababu mgeni ni mgeni. Ukifika lazima utaona wameshakusogelea. Sijui tukukorogee kahawa au majani. Sijui utatumia Sprite au Coca. Sasa hizo ni nyumba zenye mawezo yao. Lakini wewe utapewa kila siku, utapewa kila siku. Unajisikiaje? Na wewe umeleta nini? Bora ukiwa na ka utaratibu hata kama ni jirani, unachukua chochote tu unawapa watoto, unapitia dukani unachukulia pipi tu, au nimeshasema biskuti pakiti moja tu ya 200, zimo biskuti 20 mle unaichana ile, unawagawia, wanafurahi. Wanafurahi. 25 Mithali, sikiliza mambo hayo. Mithali 25, nimesema uwe na sababu za msingi kwenda kwa mtu. Huna sababu za msingi, mi naomba utulie nyumbani ufanye mambo yako, ili usiende kuwakwaza na kuwaingiza kwenye ratiba ambazo hazikuwepo. Wazungu wanasema failure of planning on your side should not create emergencies on other people's sides. Kushinda kwako kujipanga kusisababishe mchaka mchaka kwa wengine. Unajua nilipochomekeza hilo neno, ina maana mwingine anakwenda kwa mtu kwa malengo. Mi nadhani saizi watakuwa wameivisha. Juzi niliwahi sana nikakuta ndio wanachagua mchele, lakini mimi nadhani saizi yani anawahi menu. Sasa hapo umeshakuwa mtu ni jirani ndio, lakini na ndio maana makabila mengine wana discipline kwenye mambo ya vyakula haya, sio uchoyo, discipline. Ukikuta watu wanakula wanasema, jamani sikujua, naona mnakula. Anarudi, nitarudi baadaye. Mwingine anakuta watu wanakula, sema, jamani nadhani sio vizuri niwasalimie, niache tu. Sasa mzee, hapo huoni kama uondoke, yani upishi, kwa sababu hapa ni mgeni wa dharura, alafu haijulikani, alafu unashughulisha watu. Kuna mtu atanyang'anywa sahani hapo. Mama chapu chapu, unajua mama wako vizuri. Ataenda jikoni kumnyang'anya mtoto mnofu mmoja au kuchangia huku alafu na baba kwa ujanja anaweza akampa, yani mgeni tusiaibike. Lakini yote hayo wewe huoni kama ukuwemo kwenye ratiba. 25 nimesema Mithali 25 mstari wa 17. Biblia inasema namna hii: mguu wako usiingie katika inachekesha hata kabla sijasoma, naomba nijikaze nikusomee. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asija kakukinai na kukuchukia.
Sio yeye kukuchukia, na watoto. Maana kila ukifika lazima usababishe tafrani. Kila ukifika lazima usababishe mtu kunyang'anywa hiki, kunyang'anywa hiki. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuangalia sana. Hilo andiko nadhani linatosha kabisa, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, na kama una lingine unaweza ukanipigia baadaye, nitatoa namba zangu za simu. Nimesema uwe na sababu za msingi. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Mahali pengine wanasema watu wa namna hiyo ni watu ambao hawana shughuli zao wenyewe. Kwa hiyo ni jobless kiasi kwamba anaona. Alafu lugha inayotumika ni hiyo hiyo. I say, nimekuja jamani tupoteze hata muda. Alafu nyumba zingine mimi nilikuwa naomba, sio vibaya. Unakuta kuna karata hapa, kuna draft hapa, kuna bao hapa. Yaani hivi ni vitu vinakaribisha wageni. Siwezi kujua kama mama zangu huko jikoni wanafurahiaga vitu vya namna hiyo, kwa sababu anakuwa ameshaingia kwenye ratiba nyingine. Sasa hawa ni wageni wa mzee. Sasa wataishishije kwa hayo masaa? Kumbuka sasa niko kwa mgeni wa jirani, sisemi wale wanaotoka huko na huko. Sasa haya ni mambo ya kufikiria na kutumia busara. Wathesalonike wa pili nimesema ile sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Profesa Mutash, haya mambo mzee unapataga wapi? Nayapata humu humu. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, alafu nitaruka nisome wa 11. Hapo hapo narudia Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, nitaruka nisome na mstari wa 11. Anasema namna hii. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimwelemee mtu wa kwenu awaye yote. 11. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Wanacheza drafti, wanacheza karata, hana kazi yoyote, anapoteza muda. Huyu unaye kwenda kucheza karata kwake ametoka kazini. Sasa anasema jamani, bao hiyo endeleeni, tunakuja nioge kwanza. Lakini huu ugeni wa hivyo, mimi nilikuwa naomba tutafakari mara mbili mbili. Kumbuka mimi nafundisha kuwa mgeni wa baraka. Mgeni wa baraka. Na kila ulipokwenda kucheza karata hapo kwa jirani na kucheza draft, hujatoka bila kula chochote, hujiulizi. Manake mimi sisemi kwamba ulipe au labda ni ushuru, lakini ile busara tu ya kawaida kwamba hapa lazima niende, lakini 1 2 3. Unaona, haya maisha yako hivyo. Yani watakufurahia tangu jikoni. Tena watu wengine wenye hekima wanasema, shemeji, samahani, nipokelee mzigo wangu. Mama akiangalia nyanya 2. Yaani umeshatengeneza mazingira ya kukubalika. Akiangalia kitunguu kimoja, akiangalia kamfuko kadogo ka chumvi, akiangalia yani 1 2 3. Nimewapa hivyo vitu, nimevitaja ni vitu vya kawaida, lakini wewe angalia unaendaje. Tena huku tumesikia ile la kukata mguu Mithali 25:17, kata mguu kwa jirani, usiende mara kwa mara, asije akakuchoka alafu akakuchukia. Sio yeye atakaye kuchukia tu na wife, sio wife tu na watoto. Sasa baba, umeshasababisha kitu kingine. Timotheo wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 13. Sifundishi uadui, sifundishi uchoyo, nafundisha hekima, nafundisha maadili. Tuishi vizuri, tusiwe kwazo la namna yoyote. Hawawezi kukwambia, ila wanakwazwa, wafanyeje tu? Nani awaambilie? Nimekuja kuwaambilia. Nadhani kuna watu wananipongeza hapa. Mzee, kazi hapo hapo. Sema tupone baba. Timotheo wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 13 anasema namna hii. Basi napenda wajane ambao si wazee Waolewe, wazae watoto, watawale na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu. Sasa ukiendelea kusoma hapo, anasema wana tabia kuzunguka zunguka nyumba kwa nyumba. Sasa hao wametajwa wajane, vijana ambao amefiwa kweli ni mtu wa kuhurumiwa, lakini akishakuwa ni mtu wa kutembea tembea tu na kama kuzurura hivi, mama zangu au wanangu, mnanisikilizaga ninyi ambao limewapata jambo kama hilo ni la huzuni, lakini unaweza ukaona kwa tabia za kuingia ingia kwenye nyumba za watu bila utaratibu, bila kiasi, ukaanza kutiliwa mashaka, labda unataka kuvunja ndoa ya mtu. Mwangalie sana ninyi wajane sasa, kuvunja ndoa za watu unapigiwa vijembe. Mimi nasikiaga, masikio hayana pazia, nasikiaga mtu anapigiwa kijembe cha hivyo. Amepita kwako huyu. Jamani, mwe waangalifu. Unajua hawa watoto hawa. Sasa atulie. Mungu atampa mume wake mwingine. Atafuta waume za watu. Kumbe hana tabia hiyo wala hana nia hiyo, lakini kwa sababu ya kukosa kiasi kwenda kwa mtu au kupita pita tu au kukosa shughuli zake mwenyewe. Unajua mahali pengine kama mtu yuko busy na shughuli zake, si rahisi kuzurura, si rahisi kwenda kwa mtu kupoteza muda. Kwanza yeye ana fight kuokoa muda, anapotezaje muda? Sasa hayo ni mambo ya kuangalia. Lakini la tatu, wewe sijui unaendeleaje kuandika huko, ambalo ni la muhimu sana. Nakushauri mgeni mwenzangu, tangu wakati unafika mpaka unakaa hapo mpaka siku ya kuondoka, kuonyesha hekima kwa hali ya juu sana kabisa. Onyesha hekima tangu mwanzo unapofika, uwe ni mtu wa hekima kabisa, ni mtu wa hekima, huna makwazo yoyote kama nilivyotangulia kusema. Lakini nikikupa andiko na maandiko haya nadhani yatakusaidia kuona ninachokisema kwamba ni cha muhimu sana. Kuwa na hekima ni kuwa na utulivu, ndio maana yangu. Wewe ni mgeni, usijidai kuwa mwenyeji sana, hata kama ni kwa watoto wako. Nitakuja kufafanua mbele, lakini nikupe andiko kwanza. Ile Luka sura ya 14. Luka 14 mstari wa 7 mpaka wa 10. Alafu nikupe sasa mambo ninayotaka kukwambia. Kuwa na utulivu, kuwa na hekima. Utaondoka pale watu wanakutamani kabisa kabisa. Luka 14 nimesema kusomea ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahili kuliko wewe, akaja yule mtu aliyealikwa na wewe na yeye, na ukaambiwa kwamba mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya, kwa aibu kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika au aliyewaalika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Utasema huyu mtu wa heshima, alikuja na hekima fulani akakaa nyuma. Nitaka kusema nini hapo? Nitaka kusema kwamba unapoingia kwa mtu hodi, sikiliza hekima tunayotumia. Hodi, karibu. Hodi hapa ndani, karibu. Jamani, hodi mpaka ndani. Wanasema karibu, lakini bado natafuta usalama wako. Hujafungua mlango, unagonga tu. Hodi mpaka ndani, karibu, mlango uko wazi. Unaufungua, unaingia. Jamani, habari za hapa, mnaendeleaje jamani? Nimeona nije niwasalimie hivi na hivi. Karibu ukae. Yaani usubiri uonyeshwe kiti ukae. Unajua mtindo, karibu umeshaingia. Unajua kuna kabila fulani hapa nisilitaje, nadhani linajijua lenyewe.
Ukisema karibu, si labda mama iliwahi kumpata mtu mmoja, mimi katika kufundisha kwangu akasema, mzee, ulichosema ni kweli, hilo kabila lipo. Ehe. Mama ametoka kuoga, ameingia chumbani, ndio bado anajifutafuta maji, ikapigwa hodi, karibu, hodi mpaka ndani, karibu. Yani huyu mtu anafata sauti ilipo, kaingia mpaka huko, mama wa watu anavaa. Hilo kabila lipo na hiyo tabia sio nzuri. Jamii na maadili ikusaidie katika somo hili kwamba subiri utafunguliwa mlango, subiri utaonyeshwa pa kukaa. Kuna tabia kukaa popote, unaingia hujaonyeshwa ukakaa. Kumbe lile kochi bwana, wamefunika kanga tu pale, wamefunika kitambaa, ni bovu. Masipiringi yako juu juu hivi, alafu hata miguu ilishakatika mitatu, imebaki moja na umeweka kopo. Sasa na wewe ni afya yako ni nzuri. Mimi mnavyoniona hata nikisimama wala sina uzito wowote, ni wa kawaida, lakini kuna wenzangu ambao afya zao nzuri, miili yao ina shukurani. Kwa hiyo alafu unaingia unajimwaga kwenye kochi unakaa, pa, utaenda nalo. Jamani, situambizane basi, mbona nataka nikwambie ukae huku jamani, ukae huku. Kwa hiyo uliza upewe pa kukaa ukae, au saa nyingine watoto watakuumbua, au hasa wajukuu ndio wachokozi sana, mababu hao wajukuu ndio wachokozi, sema usikae hapo, kiti cha baba hicho. Kuna nyumba zingine zina utaratibu na mimi utaratibu napenda uwepo kwenye ndoa. Nilipokuwa nafundisha nikasema mke mzuri ni yule ambaye ameandaa kiti cha baba mwenye mji, ameandaa sahani ya baba mwenye mji, ameandaa kikombe, kijiko, yani vitu vya baba ni unique. Hata kama ni kijiko hakuna kingine mle ndani kinakifanana, ili kurahisisha kujua kijiko cha baba ni kipi, sahani ya baba. Wakati nafundisha ndoa, hiyo inaleta amani kubwa sana katika nyumba. Siwezi kurudi huko kwa sababu nishafundisha, nitaweza kurudia siku nyingine ukitaka, lakini kuna watu niliwasaidia nikasema, wamama wengine mpaka wamenishukuru. Nasema hicho kikombe cha baba pia. Sasa hivi kuna viwanda vidogo vidogo na vijana wamepata ubunifu wa makompyuta haya. Anasema nipe picha ya mume wako mama, nipe picha ya mzee tu, unampa picha. Au nipe picha ya kwako na ya mzee. Unampa picha ya kwako, unampa picha ya baba, ya mume. Huyu jamaa kwa ubunifu wake anatengeneza, anaziunganisha, sijui saa nyingine anaweza hata kompyuta za sasa hivi. Hii ni picha ya mume, picha ya mke zimepelekwa tofauti tofauti, lakini anaweza akafanya utaratibu akazisogeza hivi, alafu akageuza vichwa wanatazamana hivi, alafu anatabasamu, alafu anaweka neno I love you kwenye kikombe. Unaona? Au I moyo you, yani baada ya kusema love anaweka moyo pale. Sasa huyu mwanaume anapoona kikombe kama kile, unafikiri mama anakufikiriaje? Ubunifu wa namna hiyo. Sasa hicho ni kikombe cha baba au kina picha ya kwako au ya mama. Sasa hivi ni vitu unique viko pale nyumbani, vitu maalum. Lazima tuvijue ili kusudi tusiwakwaze watu. Tusiwakwaze watu. Na kwa hiyo kutulia kama unavyoitwa mgeni sio kwako pale, hata kama nimesema hivi, hata kama kwa mdogo wako, hata kama ni kwa kaka, hata kama ni kwa mtoto wako, na ni wewe uliyemsomesha na akafika hapa alipo, akajenga hilo ghorofa unaloliona, naam, akanunua vyote unavyoviona hapo, na TV ya inchi 75 85 unayoiona hapo. Sasa discipline inatakiwa, we ni mgeni wao, baba, karibishwa, kiti hicho hapo, tulia. Ukisha tulia, tulia mzee, umekuta wameweka Azam Sports, kuna timu fulani inacheza. Sio mzee unaingia kwa sababu wewe hupendi michezo, ukachukua remote unaanza kutafuta tafuta, unaweka vitu unavyotaka wewe. Tayari watoto hawatasema, lakini umeshakuwa ni mgeni, sio mzuri. Tena bora afadhali nimesema ni mzazi. Hata mtu yeyote tunafika kwa mtu unachukua remote unaanza kubadili badili. Kwanza unaweza ukabonyeza kitu ikaleta mchele mchele. Sasa kurudi kwenye picha hujui sasa unafanyaje? Sasa vitu hivi kama sio vyako na sio kwako, ndugu yangu, ndio hekima niliyosema, ukifika uwe na hekima na utulivu. Ni vitu vya namna hiyo. Au uliza, maana kuuliza sio ujinga.
Unauliza jamani, sawa, nimekuta kuna mechi inaendelea hapa na nini jamani, sasa hivi ni taarifa ya habari. Samani, lakini hamwezi kuweka taarifa ya habari angalau tuone kwanza. Unaomba, sio kulazimisha, sio kwako. Usije ukawakwaza. Kumbuka nimeanza na neno, sio kwazo la namna yoyote. Unaona? Ehe, hivyo hivyo. Jamani, uwani wapi? Sio wamekwenda, mama yuko jikoni anafanya, tayari umeshahisi. Nadhani chumba hiki unafungua unakuta ni store. Unafungua hiki unakuta kuna mbuzi. Unafungua hiki unakuta na kuku wamelalia. Unatafuta choo tu, si uulize. Naona. Alafu bora nimesema mambo ya choo ya ndani. Unaweza ukakuta choo kingine huko nje kilishafungwa, kilijaa. Wewe unavamia, unakwenda tu bila kuuliza, unakivamia, unakanyaga mzee, unaenda nacho. Juzi hapa tumetangaziwa kuna mtu amefia choo, ameanguka chooni. Hivi vyoo ambavyo mbao zimeshaoza, milango imeoza, unatumia choo kimefungwa kwa mfano. Si uulize baba. Uliza tu, hakuna shida. Na bafu hivyo hivyo. Nimetangulia kusema tangu mwanzo, unavyovikuta kwenye bafu vile, sio hakuna kitu chako hata kimoja. Usitumie kitu hata kimoja cha kwao kabisa. Na utakuwa mgeni wa baraka sana. Wanakuta sabuni zao zote zipo, wanakuta nguo zao za ndani zote zipo. Umeoga vizuri, umetoka, umeacha amani. Chooni umekuta amani. Sasa hata uliza sasa hiki choo kama mtu ametoka kijijini, pia kuuliza sio ujinga. Jamani, hapa nimeona hakuna pa kukanyaga, ila hiki kidude kiko juu juu. Sasa tunajisaidiaje hapa? Unauliza hapa babu nakaa. Maana nasema hivyo kwa sababu kuna mtu anakuta choo kabisa hivi vya kukaa, anakanyaga pale juu. Sasa kiasi kinakuja kutokea hicho, anaweza akala mweleka. Mimi nakwambia sasa, namalizia pale. Uliza tunatumiaje hiki? Unakaa. Unajua unaingia unakuta kuna alama ya kanda mbili kwenye kile choo. Huyu alisimama hapa, alifanyaje? Ameviona leo mara ya kwanza. Lakini kuuliza sio ujinga. Sasa nilikuwa nasisitiza kwenye utulivu na hekima unapokuwa umefika kwa mwenyeji wako. Usiwe mwenyeji ghafla, usiwe mwenyeji haraka, usilazimishe uwenyeji. Nasema hapo ni ugenini, uliza, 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 uliza. Shindana na muda, muda ni ukuta, usishindana nao nitaweza kuumia. Nadhani nitakuwa nimefika hapo. Alafu niwe na kiasi kama nilivyofundisha, niwe na kiasi nisije nikakuchanganya ukashindwa kuelewa tulipoanzia. Nitaendelea, nitamalizia vizuri, wala hamna shida. Katika somo lijalo nitamalizia, lakini niishie hapo. Nimesema kuwa na utulivu, kuwa na hekima ugenini. Usiguseguse vitu vya watu, usije ukaharibu. Kuuliza sio ujinga. Somo ni kuwa mgeni wa baraka. Kuwa mgeni wa baraka. Mimi na wewe lazima tuwe wageni mahali fulani, lakini tuwe wageni wa baraka. Mungu akubariki sana. Majina yangu kamili pia nijitambulishe kwa wewe ambao ulikuta nimeshaanza, ni mchungaji Profesa Jacobo Mutash. Kanisa ni EAGT Kiloleli, Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba nyingine 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Sibuka TV tunapatikana katika kingamuzi cha Azam. Azam uweke channel zote pale Azam, lakini utakliki pale ambapo utakuta zimetoka kule juu Azam Channels, All Channels, Sports, Kids naendelea mpaka huku cartoons. Utafikia mahali kuna regional, religious, nenda polepole hapo other channels unakliki pale. Sasa nenda channel namba 001 utakutana na Sibuka TV. Tupo kabisa. Kipindi hiki cha jamii na maadili kinapatikana kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Hiyo ni Sibuka TV. Lakini kwa Lindi FM, kwa wenzetu ambao wako mikoa ya kusini, unatupata Lindi FM 87.5. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Naomba utulie, nikuombee, nikuache na amani ya Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, nakuja mbele zako kushukuru kwa wema wako. Kama ulivyosema, wema wako na fadhili zako kwetu ni za milele. Leo tumekuona kwa namna tofauti kabisa, tumebarikiwa ulivyotukumbusha mambo ya adili, mambo ambayo yanatupasa kuyajua, maana tuko duniani, hatuko mbinguni, na umetuumba tofauti na viumbe vingine. Kwa hiyo tutatembeleana, tutakuwa wageni, lakini umetufundisha tuwe wageni wa baraka na tusiwe kwazo la namna yoyote mahali popote katika mambo yoyote, bali tufanye mambo mema, tujipatie sifa na utukuzwe wewe Mungu wetu kwa ugeni wetu, kwa ndugu zetu, kwa watu. Kwa hiyo mambo haya Baba umesema nasi, tunaomba tafsiri kamili ya neno hili, lakini nakuomba utupe tena hamu na shauku kwa kipindi kingine, tuendelee kujifunza kwako Baba. Ikiwepo sifa yoyote na utukufu na shukurani Baba, nazirejesha kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana. Mungu abariki. Mungu akubariki ndugu yangu.
EAGT. Sibuka TV.